Jambo kijana.
Habari.
Safi sana.
Nimepoteza pesa. Sijui kama umeiona.
Ndio naangalia yangu umepoteza pesa. Kwa hii barabara watu ni wengi.
Ah, sivyo mzee, nini nimekuwa na emergency na sana nimepoteza. Kama umeniona unaweza kuwa umenisaidia sana.
Ah, sijaona kitu. Watu kwa barabara ni wengi, wamepita wengi, labda wengine waliona. Mimi ndaokotaje pesa ninyamazie? Kwani akili yangu si mzuri? Yes.
Ah, mzee Wamunwa.
Jambo jambo baba.
Habari gani jamaa?
Safi sana. Hii leo umechinja kweli kweli.
Ehe. Leo nimechinja fresh kabisa ya asubuhi jamani.
Uko na kondoo?
Niko na kondoo na niko na ng'ombe. Nikupatie gani?
Nataka kondoo weka ya 300.
Ya hiyo ya tatu.
Yeah.
Lale. Leo umeangukia wapi pesa jamani? Wewe unachukuanga ya 50 50 leo.
Yes. Sisi masongo siku hizi ni usongo usongo tu.
Eh?
Mm.
Eh, jamani leo unanistua jamani Wamunwa.
Weka ya 300. Na ukate vipande ndogo ndogo.
Ama kuna mtu anaongezwa ama kuna mtu anaongezwa maji pahali kwa hospitali?
Ati kijana unakuwa na mchezo na mimi sana.
Eh? Eh, jamani unajua unanishtua sana jamani.
Yeah.
Wewe huwa unachukua hapa nyama ya shilingi 50.
Vipande ndogo ndogo ndio itoshe kwangu.
Vipande ndogo ndogo kabisa, si ndio?
Eh.
Najua una meno vizuri.
Hey.
Eh, jamani leo unanishtua jamani.
Kazi ya mjengo iko na maneno.
Mm?
Unalipwa yako kiasi, unajaribu familia kule vizuri.
Katikati bwana. Ni ukweli, ni ukweli. Wewe ni mzee mzuri sana.
Eh. Unajua ukijali jamii yako, umejali taifa yote mzima.
Anyway, uko salama? Mhm. Ni ukweli mzee.
Yes.
Eh, nyama ya 300 hujawahi nunua katika maisha yako bwana.
Eh.
Hii leo itakuwa sherehe.
Mungu anachangingi watu.
Nafikiri mama watoto leo atakuwa na furaha sana.
Hiyo mafuta utoe tu alafu utaniongeza baadaye.
Ehe. Nitakuongeza baadaye.
Eh.
Okay. Eh.
Eh.
Mzee Wamunwa.
Leo umechinja zile moto moto.
Leo ni kwa upande wa kunona. Hmm? Leo nafikiri watoto.
Eh, unapoendelea kukata sijui ungechukua tu nipe change.
Ehe.
Umeona mama hapa mandazi elemeta hapa nikula hata mandazi moja.
Oh, ni kweli. Asante, asante, asante.
Eh.
Mzee wa Munua.
Wacha nikule mandazi hapa kwa huyu mama.
Sawa.
Nani anauza mandazi hapa? Nani? Oh, kumbe ni wewe. Nipe hii kubwa hii. Eh, hii ni safi. Unajua njaa nayo. Ni 10 ama 5? Oh. Sawa, asante mami. Eh. Amekuja kwa buchari ya maana.
Ni ukweli, ni ukweli. Alafu napenda kula mandazi wewe.
Mm. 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 Mama anapika mandazi vizuri sana.
Mm.
Mm.
Otherwise uko salama?
Uko jongo kabisa.
Umesema kule nyumbani kila kitu iko shwari kabisa.
Kila kitu kiko fresh. Mm.
Hapa sisi pia ni kwa hii dunia.
Eh.
Mzee Wamunwa. Ambie mdozi azidi kuwalipa hivi jamani.
Huyu jamaa wa ujenzi anatulipa vizuri.
Hmm? Hmm. Mimi siku ya leo imeniendea vizuri sana.
Mhm.
Nilipata watu kama wewe.
Kama sita.
Kama sita hivi.
Umeunda faida tayari.
Ah, faida.
Nyama leo nataka waone.
Sasa umesema nikupee tu ikiwa hivi.
Ya, nipe tu kwa hivyo.
Ubebe tu.
Mm. Watajuaje ni nini nakula nyama?
Ni ukweli mzee Wamunwa.
Mm.
Haya. Asante, karibu tena, karibu tena jamani.
Sasa nimeshukuru baba. Eh.
Salimia familia baba.
Tawasalamia baba.
Okay.
Mm.
Ah, mzee mzuri sana leo amenipromote sana.
Aje tu hata niweka hapa ndio anguka.
Customer wangu wa kwanza anipromote shilingi 300. Ah, Mungu akubariki bwana.
Jambo baba. Jambo sana. Wewe. Kenyatta ameshikwa. Ilikuwa Disemba 88, watu wote walishangaa. Mama boy.
Amenitendea, amenitendea Emmanuel.
Mama boy. Mama boy. Mke wangu.
Rudi tu na ukae hapo.
Mambo ya asubuhi iliisha mke wangu.
Mambo ya asubuhi nini na vile uligombana?
Pole pole, unajua mtu akirudisha akisema pole kubali mke wangu.
Kugombana hiyo yote hadi majirani wajue.
Ah, wacha kugombananga na sisi unagombana mpaka majirani wajue.
Ah. Ah.
Eh?
Wewe ndio ulikuwa una shout hapa.
Shika hii nyama.
Hii ni nyama.
Tika nyama mke wangu. Nasema mzee akitoka mpaka akuje na kitu.
Mzee wangu.
Hawezi toka tu hivyo.
Kumbe Mungu amenitendea.
Utaunda hiyo mboga, alafu tuone tutafanya nini.
Amenitendea.
Ya mambo ya fumbi. Utaanza kusema unataka kwenda hospitali. Unafagia fumbi, unamwaga mwaga maji. Wewe namna, alafu maacha ng'ombe za landlord zimeenda choo hapa. Hata kama tunalipanga hapa lazima ikuwe safi. Nataka ukuwe mke msafi. Sina hera tu ovyo ovyo ona. Mpaka tutoe. Mama boy naongea peke yangu. Komba. Mama boy.
Hey.
Yaani naita mara ngapi?
Unasema nini?
Hiyo mboga najua vile iko. Nyama ya 300 naelewa vipande ni ngapi?
Sasa unaona nitakulia yote kwa meko.
Nakueleza tu ili ujue ni vipande ngapi ndio tutakawana tutukero.
Usijaribu kufanya hivyo anze maneno ya asubuhi. Umeleta nyama, wacha tupike nyama kwa amani.
Alafu weke supu kwa wingi.
Huku najua kuweka. Mimi ni mpishi hodari.
Tunataka leo mke wangu tukule kwa pamoja tukiwa na furaha.
Tutakula, lakini hao wageni wako wenye wanakujanga wazee wa vijiji wasikuje.
Kuna mtu huwezi saa umeelewa ni masaa ngapi?
Mimi leo lazima tu tukule nyama tukiwa wawili. Tutosheke tukule tu vizuri.
We ingia kwa jikoni endelea. Utasema fanya hivyo ungue. Utafanya hivyo ungue.
Hezi ungua baba boy. Mimi tulia.
Wewe umekauka mdomo, mimi nashangaa na huyu mke. Hiyo mboga ikiungua hii inakuwa kidogo.
Mume wangu na kelele. Kelele kelele. Ni lini tutaishi kwa amani? Kila saa kelele. Tulia.
Nini?
Utapiga tu kelele hata majirani wajue umerudi. Na wajue tuko na nyama.
Na kweli hapo ume. Mimi najuanga nyama inachukua 10 minutes. Hii yako unaifaisha viatu.
Baba boy, lazima ningepika kwa utaratibu.
Na boy mweke vipande mbili na weke supu mingi. Watoto bora supu.
Boy lazima nitamletea. Nao kwanza nikileta ukue tayari.
Watoto ni bora supu.
Tosha.
Chakula ikae tu, ikae tu.
Leo nimepika kwa utaratibu, kwa ustaarabu.
Harakisha, utaleta chakula pole pole hata watu wanaweza kupata mchakula.
Hey. Hey. Habari, habari, habari hii boma.
Jambo mzee.
Habari mzee waMunua.
Jambo jambo baba.
Ndio. Hey. Hey. Naona hii boma hii. Eh? Hii boma sasa. Hey.
Enda kwa nyumba, unaona mgeni amekuja tena, unaenda kwa nyumba.
Niende wapi na mimi nataka kukula?
Ndio. Naona sasa. Hey. Unakula vizuri hapa. Hey, hey. Sawa sawa. Ingine weke kando. Hey, hey. Hey. Yaani nyumba yangu unaishi na ulipi na hey. Haya sasa hey. Hey. Sasa ulikuwa unasemaje rent yangu utanipea ama unipei?
Nyumba ndalipa mzee, hii ni aibu gani?
Wewe supu. Hey.
Kula tu hiyo, kula nitaongeza
Supu ya mtoto, supu imebaki tu ya mtoto.
Hey. Hey. Au lipi rent unakula nyama bana miezi 5. Unajua hii nyumba ni enda Katari miaka ngapi? 5 kujenga hii nyumba.
Mzee, nyumba ndalipa. Aibu gani unaniletea?
Hey. Hey.
Mtu ndiye
Eh.
ame.
Hey. Sasa unakula vizuri ndugu yangu. Na nyumba yangu hutaki kulipa? Hey. Hey, hey. Huyu bibi yako anajua kupika bana.
Hata kama mtu ako na deni ya nyumba si hivi.
Sasa hii nyumba itabidi umelipa. Unakula kwani wewe unakulaje? Hey.
Si vizuri, hujanifanyia vizuri mzee. Yaani uninyang'anya kila kitu.
Yaani wewe kule nyama. Na ulipi rent miezi 5.
Nyumba ndalipa mzee.
Eh. Hii kweli hii.
Wewe kula uende. Nyumba ndalipa.
Wamunwa, acha tuongee. Eh? Hey. Hiyo wimbo ni mzuri sana hiyo. Hey. Eh?
Hii si vizuri kabisa, si vizuri. Mtu amenunua kitu yake hata akae na familia.
Hey. Mambo iko na
Sijali baba.
Supu ni ya mtoto.
Ah.
Narudi na hii supu.
Chukua vitu peleka kwa nyumba.
Hey. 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 Sasa hii nyumba nakupea mpaka kesho.
Pesa ndaleta mzee, ndaleta pesa zako ndaleta.
Kesho nisikuja hapa tena kutafuta. Hey. Otherwise
Hata wasinini. Hata wasinini.
mnaendeleaje hapa?
Wewe ni kuniwachia tu hapa masamaki, kuniwachia kila kitu, hata uundi nini. Ng'ombe zako zinaleta hapa choo. Eh?
Eh? Nazijengea choo sio la. Jenga choo upande hiyo. Hmm? Unasikia ndugu yangu hapo? Ukiishi kwa nyumba wenyewe lipa. Jaribu kulipa. Lipa pesa.
Miezi 4 peke yake, miezi 4 na hii nyumba nanilipisha 300, si ndaleta.
Miezi, unajua nyumba niliishi Qatar miaka ngapi kujenga hii nyumba? Eh? Hey, you are joking. Hey. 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 Nileta kitu nibebe hii mfupa nipelekee umbwa yangu. Hey. Hii umbwa itafurahi sana ikiniona. Hey. Hapo kama kuna mifupa ingine kidogo niletee kidogo umbwa yangu iende tulie. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Hey. Unakula nyama kwa ploti, haulipi. Hey, wewe. Hii mnacheza, watu mnacheza na kazi ya watu ama namna gani? Eh?
Mzee, kama umekula umemaliza, tafadhali amuka enda nyumbani.
Hey.
Pesa yako nitakuangalilia.
Ah, Oh. Hey. Wamunwa sasa ile kitu tutafanya hii na hii kafuli na kuja kesho kufungia nyumba. Sasa hey, tutaonana kesho Wamunwa, sawa?
Sawa, tutaonana.
Yeah. Hey. Hey, kweli maisha hii. Mama boy, nimeenda.
Kuchota supu. Eh?
Usijali mzee wangu, usijali.
Weka yote huko.
Hata kesho ni siku nyingine.
Weka yote huko.
Lakini wacha aende, ataumwa na tumbo. Anakula je chakula yenye hata hajagharamika?
Hata matajiri hawafanyingi hivi masikini.
Usijali, ataumwa na tumbo, achana na yeye. Nitakuundia uji. Si uji itakusaidia? Eh, uji itakusaidia.
Sawa, enda.
Pole.
Na kabla huyu mzee aende. Landlord. Sasa ulikuwa unanidai kila mwezi unanidaingi nini 350. Sasa hizi tutakata yenye umekula hii. Wakate hii wakate juu ni hii nyama ninunua sasa hiyo ya hii mwezi ikuwe 100. Huwezi kata namna gani wewe ndio umekula yote? Ah, usikuje kufunga hapana, wacha tu ndalipa. Sawa. Tutajenga tu nyumba.